Vipi popote ulipo mwanazulia jekundu, karibu tena kwenye wiki nyingine ambapo tunaangalia mambo mazito mazito kuhusu utumbuizaji kutoka kote ulimwenguni. Lakini kabla ya kuingia kwenye stori zenyewe, kwanza tuangalie mshururu wa habari moto moto za utumbuizaji ambazo zinachapa vyombo vya habari kutoka kote ulimwenguni. Jina langu Harrison Kamau. Kampuni kubwa ya usambazaji filamu ya Netflix imeagiza season ya 6 ya show maarufu ya Crown inayoangazia maisha ya familia ya kifalme ya Uingereza katika miaka ya mwanzoni mwa karne hii. Mtunzi wa show hiyo Peter Morgan anasema kuwa kwa kuongeza season ya 6, series hiyo itaweza kuangazia mambo zaidi. Season ya 4 ya Crown inatarajiwa kuzinduliwa hivi karibuni ikiangazia Olivia Colman anayecheza nafasi ya Malkia Elizabeth. Imelda Staunton hata hivyo atacheza kwenye nafasi hiyo katika season 2 za mwisho. Polisi wa Los Angeles wamesema Alhamisi kuwa wamekamata wanaume watatu pamoja na vijana wawili wa chini ya miaka 18 wakishukiwa kusababisha mcheza filamu maarufu ya Glee Naya Rivera anahofiwa kufa baada ya kutoweka wakati akiwa kwenye ziwa moja kusini mwa California, kulingana na polisi wa kaunti ya Ventura linapopatikana ziwa Piru. Rivera anasemekana kukodi mashua dogo akiandamana na mwanawe wa kiume mwenye umri wa miaka 4 Jumatano jioni, kulingana na afisa Chris Dyer anayeongoza shughuli za uokozi. Dyer anasema kuwa wasiwasi ulitanda pale mashua hiyo ilipochelewa kurudi mwendo wa saa 10 jioni, na ndipo mfanyakazi mmoja kutoka kampuni miliki alipoikuta kwenye upembe wa kaskazini mwa ziwa hilo ikiwa na mwana wa Rivera pekee. Timu ya uokozi inasema kuwa Rivera anashukiwa kuzama wakati shughuli za kutafuta mwili wake zikiendelea. Wanasema kuwa matumaini ya kupatikana akiwa hai sasa yanaendelea kudidimia. Na mcheza filamu mashuhuri Tyler Perry kupitia mwakilishi wake amesema kuwa atagharimia mazishi ya msichana wa umri wa miaka 8 aliyepigwa risasi mjini Atlanta wiki moja iliyopita. Msichana huyo kwa jina Sikoria anasemekana kuwa kwenye gari aina ya Jeep akiandamana na mama yake pamoja na mtu mwingine usiku wa Jumamosi wiki iliyopita, wakati gari lao lilipomiminiwa risasi kwenye kizuizi bandia cha barabara, kulingana na mkuu wa polisi wa Atlanta Pete Malek. Tukio hilo linasemekana kutokea karibu na mgahawa wa Wendy's ambapo Marekani mweusi kwa jina Rayshard Brooks alipigwa risasi na polisi wa kizungu Juni 12. Mgahawa huo uliteketezwa baadaye kwenye maandamano yaliyofuatia mauaji hayo. Basi zawadi ya hadi dola 20,000 za Kimarekani imetangazwa kwa yeyote yule atakayetoa taarifa kuhusu mauaji ya msichana huyo mdogo. Basi baada ya kupata mshururu wa habari za utumbuizaji kutoka kote ulimwenguni, sasa moja kwa moja tuelekee nchini Kenya ambapo Wakenya wawili wamebahatika kwenye tasnia ya filamu kujiunga kwenye Motion Pictures Academy, jopo ambalo huchagua filamu bora kabisa. Kwa hivyo sasa huenda wakatumia fursa hiyo katika kupigia upatu filamu kutoka nchini Kenya, kama anavyosimulia Uba Habdi akiwa Nairobi.
Content ilikuwa ni yako ama?
Tony Kamau, mtengenezaji wa filamu nchini Kenya, alikuwa na ndoto ya kuinua sanaa na vipaji vya Waafrika kupitia uzalishaji wa filamu. Juhudi zake sasa zimetambulika baada ya kuteuliwa kujiunga na taasisi kubwa sana ya filamu ulimwenguni ya Motion Pictures Academy.
Because we're only 6 Kenyans who are members of the academy. So it just feels like a great responsibility, to represent Kenya, because, you're always an ambassador.
Tuko Wakenya 6 ambao ni wanachama wa Academy, na ninahisi kuwa na jukumu kubwa sana kuwakilisha taifa la Kenya kwa sababu unakuwa kama balozi, na wakati unapokuwa katika hafla za kimataifa nje ya nchi, nafahamu kuwa siko pale kujiwakilisha, kwani kutakuwa na maswali kama vile wewe ni mwanafilamu wa Kenya.
Whenever I'm in festivals outside of the country, I know that I'm not there just talking for myself. I know that to a certain degree, people are like, oh, okay, so you're a Kenyan filmmaker. How are Kenyan filmmakers?
Kwa hiyo nahisi furaha na nitafanya vyema.
So I think it's exciting. And
Tony ambaye anajivunia kuelekeza filamu mashuhuri kama vile The Softie inayoangazia maisha ya mwanaharakati Boniface Mwangi, amelazimika kung'ang'ana sana ili aweze kutambulika katika sekta hii inayotawaliwa na wanaume.
This is an industry that is globally dominated by men.
Hii ni sekta ambayo mara nyingi wanaume wametawala na pia sekta ambayo imetawala wazungu.
And it's globally dominated by white men, to be honest. So as a female African woman working on the continent, you are a minority in so many ways, shapes, and sizes, and maybe sometimes people won't take you seriously because you're just this young woman.
Na kama mwanafilamu na mwanamke kutoka bara la Afrika kufanya kazi katika taasisi ya ulimwengu, mara nyingi utakuta sio rahisi watu kuamini kazi yako kwa sababu wewe ni mwanamke, lakini ni jambo ambalo nimelikumbatia, kwani kama kijana na pia mwanamke nadhani nina nafasi.
But it's something that I have
Kutambuliwa na kuteuliwa miongoni mwa magwiji wengine wa kutengeneza filamu kujiunga na taasisi ya Motion Pictures Academy ni dhihirisho kamili la jitihada zake na wanawake wengine barani Afrika kuinua na kuimarisha nafasi ya mwanamke katika sanaa na jamii ya Kiafrika kwa ujumla.
The fact that the class of 2020
Kwa kuwa waliochaguliwa kujiunga na darasa la mwaka 2020 na wanafilamu kutoka Afrika wamepata fursa hiyo, kama vile waelekezi, waandishi kama vile Martin Diop, na alifanya kazi nzuri sana na filamu yake kuonyesha Cannes, Netflix. Wengine pia ni Ami Tuso wa Afrika Kusini, mwanafilamu Genevieve kutoka Nigeria. Kwa hiyo kuna watu ambao wanatia motisha kwa darasa mwaka huu, na Mkenya mwenzangu Wanjiru. Nahisi vizuri kuwa magwiji wa bara la Afrika wamejiunga na Academy na tunatumaini tutashirikiana kuboresha kazi zetu.
Mkenya Wanjiru Njedu ambaye ameelekeza filamu fupi ya Boxed ameteuliwa pia na kupokea mwaliko wa kujiunga na taasisi hiyo. Kwa kipindi kirefu, mataji mengi ya filamu yamekuwa yakitawaliwa na wazungu, hatua ambayo imeibua tetesi miongoni mwa watu wengi sana ulimwenguni, hasa wa Afrika. Taasisi ya Motion Pictures Academy iliyo na wanachama zaidi ya 9,000 kutoka mabara yote ulimwenguni inanuia kubadilisha mtazamo huu kwa kuwahusisha watengenezaji wa filamu wa rangi zote ulimwenguni. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Basi kuna habari ambazo we mwenyewe huenda labda umezisikia au la, zake rapa Kanye West ambaye kupitia ujumbe amesema kwamba ana nia ya kuwania kiti cha urais wa Marekani, japo hajasema hivyo kwa njia rasmi. Kupitia ujumbe wa Twitter alioandika hivi karibuni, West alisema kuwa wakati umefika sasa kutimiza ndoto ya Marekani kwa kuamini Mungu. Kufuatia ujumbe huo, macelebrity kibao walichangia, baadhi wakimuunga mkono huku wengine wakimkenjeli. Mke wake Kim Kardashian alikuwa miongoni mwa watu wa kwanza kumuunga mkono kupitia Twitter, huku mkurugenzi wa kampuni ya kutengeneza magari ya Tesla Elon Musk akiandika kuwa alikuwa nyuma yake. Rapa mwenzake Ty Dolla Sign alisema "Yay for president", huku mchekeshaji Tiffany Haddish akiongeza vichekesho kwenye ujumbe wa Kanye West na kusema kuwa hata Dave Chappelle anafaa kuwa mgombea mwenza wa Kanye West, huku naye mcheza filamu Octavia Spencer akitweet kwamba kuna watu wanaoishi maisha ya ndoto. Licha ya tangazo hilo la Kanye West, huenda tayari amechelewa kujiandikisha kwenye baadhi ya majimbo kwa mujibu wa sheria za Marekani. Basi watu kwenye mitaa ya hapa Washington DC wanasema nini baada ya tangazo hilo la Kanye West? Hebu tuwasikilize.
I don't think he should run because I just feel as though
Sidhani kama anapaswa kugombea urais. Sidhani atakuwa mgombea mzuri. Huwa na maoni mazuri, lakini sidhani kama anapaswa kuwa katika hiyo nafasi.
I feel as though he should not run.
Nadhani kugombania kwa sababu yeye abaki kwenye muziki na kutoa mawazo, lakini si siasa.
I haven't really listened to him in a while, but I've seen he said
Sijamsikia kwa muda mrefu. Ana maoni mengi ambayo mimi sikubaliani nayo.
It's a bit confusing that the best options we have in the one of the biggest.
Inachanganya kidogo kwamba machaguo bora tulionayo kwenye nchi kubwa kama Marekani ni Kanye West au Donald Trump. Inachanganya sana. Sijui, je, kuna yoyote anayeweza kuwa bora kuliko Trump? Tunaona kwa kweli, sitaki kufikiria sana, lakini itastaajabisha.
Basi tukiendelea tu kwenye masuala ya filamu ni kwamba mcheza filamu mashuhuri Mahershala Ali sasa anarejea tena na movie mpya kabisa ya Unruly akiwa kama mcheza dondi wa uzito wa hali ya juu. Basi kwenye filamu yenyewe Mahershala Ali anacheza kama Jack Johnson na show hiyo ina series 6 na itaonyeshwa kupitia HBO ikiangazia changamoto alizopitia maishani. Baadhi ya show maarufu alizoshiriki ni zile za Moonlight na ile ya Green Book mwaka wa 2017 na vile vile 2019. Kuna documentary mpya ambayo imetengenezewa huko Brazil inayoangazia maisha ya wajakazi wa siku za nyuma na wajakazi wa sasa, wengi wao wakiwa weusi ambao wanasemekana kwamba waliishi maisha duni wakati wa utumwa. Inasemekana kwamba baadhi pia hata leo hii bado wanaishi maisha hayo duni. Barbara Santos wa Zulia Jekundu hapa VOA ametuandalia ripoti zaidi kuhusu dokumentari hiyo mpya.
Zaidi ya watu milioni 6 wanafanya wa majumbani nchini Brazil katika mazingira magumu. Wengi wao ni wanawake weusi. Ukweli huo unaathirika kwenye documentary Iliyopewa jina la Aqui Não Entra Luz, lenye maana ya mwangaza haupenyi hapa, ikiashiria vyumba vidogo wanavyoishi wajakazi hao nchini Brazil. Mtengeneza filamu Caroline Maia anayeongoza documentary hiyo ni mtoto wa mjakazi.
Parto da minha história, com dessas minhas vivências com a minha mãe.
Inaanza na hadithi ya maisha yangu binafsi nikiwa na mama yangu. Hali niliyopitia inanipa uwezo wa kuchunguza kazi wanazofanya watu weusi pamoja na mazingira yao. Mimi mwenyewe tangu utotoni, wakati nikiwa na mama yangu, sikushuhudia maisha kwenye vyumba vidogo walivyoishi wajakazi. Nilikumbana na tatizo hilo wakati nikifanya kazi kama mwanahabari baada ya mkuu wangu kunieleza kuwa nilifaa kuishi kwenye mazingira kama hayo katika mojawapo ya mashamba makubwa.
Documentary ya Maia inalinganisha historia ya vyumba walivyoishi watumwa kwenye mashamba
Yalivyo. Mwisho wa Zulia Jekundu au Red Carpet ya VOA kutoka hapa Washington DC. Kama kawaida, jina langu likiwa Harrison Kamau, nikikutakia wakati mwema popote ulipo hadi wiki ijayo. Basi endelea kuzingatia kanuni za kujikinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona.